To you, mpendwa mtazamaji, it's a very beautiful and a brand new day that is on Wednesday, and this is the current affairs segment. We make sure that you stay updated of what is happening, that is in our country itself, our counties, and outside our country itself. My name is Angela Kabete, and always yuko peke yangu. I'm always with Mr. Kimotho in studio to make sure that you stay updated of what is happening. Mr. Kimotho, good morning.
Good morning.
Uko salama? You look good.
Kabisa kabisa. Nashukuru.
Ready? Actually, you are armed with your standard, to make sure that Wakenya wajue ni yapi yanayojiri.
Ni vizuri kuwaelezea to keep them updated on what is currently going around in our nation.
Definitely, because tulisema watu wakilala, hata ukiwatch news, lazima kuna kitu yenye ita happen usiku.
Yeah, kuna yale mengine ambayo maybe hukuyasikia, so tunakuwa hapa maybe kuja kuemphasize, kuwaelezea, kuelezea zaidi na pia ili wakuwa wakijua.
Definitely.
Yes.
Tunaamka, tunalala, tunaamka, new stories each and every morning. And before that, Mr. Kimotho, tunasema that lazima watu wapatiwe Bible verse for encouragement. We need God each and every day. For every season, we need the grace of God.
Yes.
And now I read the verse of today that is from Isaiah 40:31. And it says, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength, and they shall mount up with wings as eagles. They shall run, not be weary, and they shall walk and not faint." And that is the verse of the day. Mr. Kimotho, you hear those who wait upon the Lord.
Yeah.
The Lord renews our strength each and every day. And it is meant that they shall mount up with wings as eagles.
Yeah.
Eagles zinaenda juu kabisa, si kama kuku.
Kabisa. Kabisa kabisa.
What do you have to add on that verse as you encourage them this morning?
And pia to add on it, inasema also, and they shall run and not be weary, and they shall walk.
Yeah. Walk and not faint.
So unaona, despite ya waiting upon the Lord, unakuwa renewed.
Yeah, each and every day.
Anakupeleka to high places.
Yeah.
Unaweza kukimbia zaidi. Yes, unakuwa tofauti na wale wengine. So kuna matunda wakati unangojea Mungu.
Definitely.
It's a very encouraging word.
And actually, hiyo season ya waiting, people give up easily. Ama unapata your faith imekuwa shaken because you're tired of waiting upon the Lord.
It's a challenge, because the human nature vile ameumbwa na that mindset ya kwamba akitaka kitu fulani, maybe kuna ile time yenyewe amejipee ama ili aweze kuona maybe matunda ama mazao hiyo. So kunakuwa na lot of challenge wakati kuna hiyo usipokuwa na patient, kunakuwa na so many options, so many alternatives. Na hiyo yote ina happen kwa sababu wewe ni mwanadamu, lazima ufanye nini?
Yeah.
And that's why now sasa kuna neno la Mungu ambalo linakuja linatupatia option na direction na advantages ambazo tutapatana nazo wakati tunangojea sasa ndani ya Mungu. Unajua pia unaweza kuwa unangojea kivyako. Unaweza kuwa pia unangojea pia serikali. Unaweza kuwa pia unangojea donations. Unaweza kuwa unangojea any other ways.
Yeah.
But when you wait now upon the Lord, sasa kuna hizo Mungu atakurenew strength na pia kuna zile mambo mengine ambayo yatakuwa pale. Yes.
Definitely. As our viewer, we declare that you may receive strength, favor, and new grace each and every day. And don't wait waiting upon the Lord, because every time that you wait upon the Lord, there is something that God has prepared just for you. And now let's head over to what has been happening, because tukiwa na Bwana Kimotho studioni, it is our responsibility to make sure that you stay updated of what is happening. Mr. Kimotho, I have my Daily Nation.
And also have the Standard newspaper. And also I want also to say thank you to our viewers. Kwa sababu nimeona their SMSs, their reaction. So tunasema asante sana. And we are here to keep you updated.
Definitely. Yeah, we are here for you.
Yes.
And now let's head over, that is to the top story. Ya leo ni gani?
Sasa ya leo, ninaona hapa wameweka the former prime minister amekalia kiti
Yeah, kiti ya red.
ya red na pia hapo ako na nini wanaita jezi. Yeah, hapo ako na jezi.
Hii kitu hebu imechorwa nini this shirt? Okay.
Hii ni jezi ya sports.
Yeah, on your sports.
Na ukiangalia uso yake is not that friendly.
Yeah, ameweka sura ya kuogofya.
So inamaanisha walipick ile siku ya Kisii.
Ile yenye alifukuza, ile the time that the young people walked out on stage.
Yes. Na pia naona hapa pia kuna picha ya president, but wamemweka mgongo umeangalia upande huu, anaelekea upande yule mwingine. So wanasema hapa Raila grows cold feet. So days after signing a deal with the government, opposition leader is sending mixed signal about the agreement. In response to vocal displeasure from his supporters and ODM leaders, giving Ruto's Nairobi tour a wide berth, Raila appears to be battle tracking, saying they entered into the park for the sake of citizen and should be judged in 2027. Opinions are divided on the shift in tone, and it remains to be seen now how it will be received.
Mr. Kimotho, even you can see on my Daily Nation, page 1, kwanza wameweka picha ya Raila, sasa amevaa nguo ya Azimio sasa. And he's saying that it is Ruto who asked me to work with him. And that is the ODM leader, Raila Odinga. Yesterday, that was yesterday, he defended his decision to enter the cooperation agreement with the President William Ruto, revealing that it was the head state who reached him out. So is he trying to defend himself ama ameona mambo si kuzuri, ni kubaya?
So unajua ni kujaribu kujustify.
Yeah, he's justifying his actions.
And why is he justifying?
And he sounds guilty. Why?
It is now after the reaction ya vile amekuwa akiona, that is especially what happened on Kisii, then what has been happening on the social media, and pia sasa ile sasa vile pia the other leaders wameweza kufanya nini, kuwa na hiyo mgawanyiko ukiwa pale.
Mr. Kimotho, ebu let me read up what he said. At many people are making a lot of noise here and there that I went to Ruto and Raila has joined Ruto and abandoned us. That is alikuwa anasema what wananchi walisema. Na akasema, "I did not go to Ruto, it is Ruto who came to me." Na akasema that I have told Ruto that SHA has a problem and it must be corrected. The taxes being imposed on Kenyans are very high, especially the housing project. Mambo yamebadilika. He's back to being the opposition now, the opposition leader.
Unajua hata kumbe after the agreement, sasa watu wameanza kumweka on the hotspot. Wanamwambia basi kama umeenda kule, tungetaka kuona SHA ifanya kazi, tungetaka kuona abductions imekwisha, tungetaka kuona stability in the economy, tungetaka kuona development projects zikiendelea vizuri, kwa sababu kuna hiyo justification ambayo anasema hapa, because pia hapa pia kwa gazeti pia anasema the same thing kuhusu nini, kuhusu SHA. Na pia hapa naona akisema that is these things cannot be corrected when you are relaxed. You must go inside and tell them what to do, and you place people there to address the problem. So he's also trying to justify pia wale CS ambao wako pale ndani. He's also now also trying now to justify himself.
That is true.
Na ukiangalia hapa anasema you must go inside, but ukiangalia kwa hii gazeti nyingine inasema ni ati vile ambavyo pia yako imesema ya kwamba ni Ruto ambaye alikuja.
And pia hapa wanasema ati politically speaking, Raila is carrying Ruto's monkey. Really? Anyway, this sounds maybe true, but tunaona sasa, I think sasa si tulikuwa tunasema Gachagua ndio an act opposition.
Yeah.
Opposition zitakuwa mbili ama?
Yes. Hata opposition ziko mob because already
But unajua tunasema zile opposition zenye ziko more effective, yenye sahii ndio tunasikia wako na sauti sana.
pia Gen Z ni imekuwa opposition.
And now do you remember Gachagua akiambia Raila wa team up? Do you think this can happen?
I don't know. It's called politics.
Because yeah, it is politics, but seeing now Raila acting as opposition now, it feels like that might happen. Tuona Gachagua ameanza kumake moves.
Unajua sasa kuna ile upande wa opposition haijakuwa defined specifically ni huyu. Unajua sasa kwa upande wa government already tunajua president nani, deputy ministers na zile and all other categories. But upande wa opposition Unakuta leo Raila anasema ni yeye, kesho ni Kalonzo, kesho ni that is Gachagua, kesho unakuta ni mtu mwingine. Hivyo pia Gen Z nao pia wamejilist kwa hiyo kwa nini kwa hiyo sekta pia na wao pale. But ni vizuri sana hivi mambo inaendelea because now we need him now to put the government in check, especially when emphasize na mambo ya IEBC pia.
And you know, they're saying that President Ruto has been taking advantage of the relationship. Si mimi nimesema hivyo, ni gazeti, of the relationship that they have, walikuwa na baba sasa. And they're saying that with that, the president will go to town, and that is what the president have been doing, will go to town with his head held high that he has the blessing of Baba to govern this country in a manner that he wants. So that season is over.
So he's saying that he has the blessings.
Yeah, they're saying that for that period yenye wamekuwa close na baba, that akienda to town, akifanya hizo let's say kama two campaigns, that is what he has been telling people. Now it sounds like that season is over.
So now so unaona anajaribu kuride on the acknowledgement yake. Na unakumbuka earlier kulikuwa na ile criticism ambayo iko pale. And then now yeye ndio president. But sasa anaenda kuride on na sasa na political favor ya ule ambayo hayuko pale kwa kiti, and yet ni yako nayo. So it tells you that hata yeye pia anajua already amesha lose the ground. Yes.
And now on other stories, what do you have there?
Still on that story, eh? Back to sunroof politics. Is it sunroof politics or working towards? Na ukiangalia
Za Ruto ama?
Definitely ni yeye amewekwa hapa kwa ni yeye atakuwa kwa hii picha.
Na, yeah, you can see amevaa kofia ya white na iko na red kama baba.
Na pia amevaa kofia white kama sasa Yes. So inamaanisha sasa
And na kitenge, hiyo ni kitenge.
Hii ni ile kitenge. Yeah. So wanasema kuna hii ambayo mambo imerudi ya hii ya that is kusimama juu ya gari. Na definitely wakati inakuwa addressed, inaadressiwa sasa ni hii ni politics.
It is politics. That is never, it has never been a working tour, Mr. Kimotho. It has never been, and you also know that. Hii zote tunasema Kenya campaign mode inakuanga always on 24/7. It's a campaign mode time.
But the issue that ambayo ina raise a lot of concern is that the language haija change, because the language ambayo ilikuwa inatumika during campaign time, wakati walikuwa na siku walikuwa wanasema tutafanya, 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 tutafanya. It is still now the same thing ambayo tumeona ikifanyika, tutafanya. Hatujaona mahali kuna so many sentiment ya kwamba tumefanya hii, tumefanya hii, tumefanya hii. So bado tunaona kuna hii issues ambazo hata wakitembelea these areas, bado wanaendelea kusema tutafanya, tutafanya.
Tutafanya, nitafanya, nimefanya, nimekuja ku launch project za MPs and the governors.
Yeah.
Na nasema nimefanya.
Na so it is something ambayo ina raise a lot of questions, eh? Because saizi angekuwa sasa in that period ambayo kwa hiyo time ambayo tuliwapatia, unajua sasa hiyo time kuna ile tumewapatia, kuna ile time tuliwapatia, wangekuwa wameshatuambia tutafanya hii.
Yeah, sasa season ya time imeisha. Lakini sasa ni kama imeisha.
Sasa kwa hii muda ambao pia umebaki,
Ah, ah, Mr. Kimotho, come on.
unajua sasa kuna ile sasa unajua ni kama tuko maybe half of the season ambayo iko
The season ulikuwa umewapatia.
sasa. Kuna ile tuliwapatia, wangekuwa wamesema tumefanya hii. Then sasa kwa ile time ambayo pia imebaki, tulisema pia hata hiyo tuwapatie, tuwapatie tu yote, wakuja watuelezee.
Ah, no.
But the issue is, I don't think that what the president is doing is actually recommended, because vitu zingine angekuwa na maybe hata anatuma minister ama zingine anafanya nini.
Yeah.
Then sasa yeye tunangekuwa tukiona akitupatia nayo ile checklist ambayo imekuwa pale.
Ile yenye hata ukisikia president anakuja inatetemesha. Siku hizi it's so common.
So yani hadi watu wameshafanya nini, wameshamzoea, and that's why unaona sasa pengine hata watu hawamchukulii that serious.
Wameshamzoea.
But we are hoping that in days to come wataanza kutupatia checklist on the things that now they have already accomplished, na ikuwe na impact.
Nimefanya hii and this is the impact that is bringing, Definitely.
Yeah.
And still on that, I can see here they're saying, President, this is what the president said. My program is bearing fruits for Kenyans. Are they? Mr. Kimotho, are they? Are they bearing fruits? And now they say that the government yesterday released what it considers President William Ruto keys achievement in health, education, housing, and agriculture in its midterm assessment. And they're saying Kenya Kwanza Alliance swept to power In the 2022 election on lofty promises of creating jobs for millions of unemployed youths and prioritizing the needs of lower income earners. And they're saying, however, the regime has come under attack for failing to implement its pre-election promises and burdening Kenyans, especially salaried one, with taxes.
Unajua mti
Mti.
bado inakuwa na fruits, lakini ni vile kuna zingine unakuta ingine iko green, ingine iko bado, ingine ime overgrow, ingine ilishindwa kuhandle ikaanguka pale chini. So yes, vile wanasema kama tuone kama imebear fruits, kuna zile fruits ambazo tumekuwa tukiona, na now the bad thing is that zile fruits ambazo watu wamekuwa wakiona ni zile mbaya. That is now the disadvantage, na zile the unattended action that they are supposed to do. So hiyo ndio matunda ambao watu wamekuwa wakiona, and that's why unaona watu wana react, because watu walikuwa na expectation ya kwamba vile ambavyo tumejitolea kupanda huu mti utatoa matunda mazuri, wakati sasa tunahitaji tukichuna yale matunda mazuri tutaweza kuyapata. So unakuta sasa wale ambao wanafaa kuwa in charge wanafanya matunda yale mabaya yanafanya nini, yanaanguka. So wakati anasema sasa hiyo mambo yote, anafaa pia naye pia afanye analysis, aone kama iko na impact, because kama bado kuna issue of unemployment na bado anazidi kutangaza ya kwamba kutakuwa na, kama hapa alikuwa amesema kutakuwa na 30,000 youth ambao watakuwa engaged na hiyo maneno ya ku clean up hiyo Nairobi River ambayo ilikuwa pale. Kuna zile makazi tumekuwa tukiona wakisema wamepeleka watu kule, outside the nation.
Yeah, and still bado wanasema that farmers have benefited from lower input costs leading to higher profit margin, improved by financial stability. You're talking about financial stability in Kenya, sahi.
You see now the issue is, kuna advantage on one side, but kuna 10 disadvantage ambazo zina pull hii advantage chini, because yes, utasema maybe kuna hizo fertilizer, kuna good yields and so forth, but what about the taxes ambazo ziko pale? So unaona sasa bado pale hiyo balance haionekani vizuri, and that's why nayo hakuna ile impact ambayo inaonekana hata wakati kama kuna mambo, hata kama kuna hizo vitu ambazo wanasema wamefanya. Yes.
Unajua what happens, I think, Mr. Kimotho, ni huu mkono unatoa, hii inaongeza. That is what happens. And that's why you find Kenyans always complaining. Actually say people are like, even if hata wakipunguza, Mr. Kimotho, we know tu lazima kuna mkono itaongeza.
I don't know, but the issue is ninaonaga kuna mkono ambao huwa unaongea vizuri sana in English,
Yeah, that is true. Interpretation ikikuja in Swahili, everything changes.
na ikikuja kwa upande huu mwingine kwa kuongea kwa Kiswahili inakuwa ni mambo tofauti sana.
Sini kama Usingilevi sasa.
Na unajua implementation haifanywi na Kiswahili, itafanywa na ile English ambayo tulikuwa tumeambiwa pale.
Yeah, that is true.
So that is now the issue ambayo
But anyway, let's say our president, even if wacha tuseme amefanya kazi, kuna kazi yenye amefanya, but he still has a lot, a lot, a lot to do. Yeah, especially, okay, amefanya kazi, but I think angeanzia na zile zenye alikuwa amepromise watu during time ya campaign, so that I see what Kenyans will stop feeling, because I think in the mentality of Kenyans, what's running in their mind, it's what you promised us hiyo time ulikuwa unafanya campaign and you have not seen you doing it. Unafanya vitu zingine.
Na unajua it was very simple, eh? Ulisema utafanya hii, so ufanye. Sasa wameenda kukuwa na so many other diversions, coming up with other projects ambazo watu hawa understand, coming up with other things ambazo unafanya nini, unakuta zinafinyilia watu. So that is the challenge. Yeah, so we are hoping that they are going to utilize the time very well. Yes.
And on other stories?
Kuna story ambayo imekuwa ikienea sana
Ikienea kila mahali.
ya jamaa anaitwa Collins Leitich, ule anatoka Uasin Gishu. And ukiangalia hapa kumbe is a very young person.
Yeah, naona hata amevaa. He looks very serious.
Look very serious. Na police disown man who put up police base. So hapa polisi wamesema yeye hakutumia all the proper channels ambazo zilikuwa pale, na yeye pia anasema he claims that the idea was approved by the community due to a rise in crime.
The community itself.
Yes.
Hivyo the people who took part in approving these are the community, the people who are being affected by that insecurity.
Yes.
I don't know. I think the government should consider that as a good thing. I don't know. What do you think, Mr. Kimotho?
And the community, they are the people.
Yeah.
They're the people who voted in this, the leadership. So who is the boss?
Where's the boss? And talking of that, if kumekuwa na cases za insecurity, Mr. Kimotho, and the government is not acting up, the leaders that you chose, the MPs, the government, the governors, they're not acting on that. Unajua sasa inafika a point, now the citizens, they get tired and they start acting.
So na pia hapo anasema the patrol base was only 5 days old when it was highlighted and it was meant for the good of the community.
5 days old.
Yes. So hapa kuna maoni pia iko hapa mengi sana. But I live around the shopping center and I am a victim of the robberies ambazo zimekuwa pale. So hiyo ndio sentiment ambayo pia unaona iko pale. In fact, I have lost several sheep to daring robbers. That is why after meeting with the community leaders, they identify the building where we put up the base. So hapa ni yeye anaelezea na anasema walienda wakakutana na ikakuwa pale. So I don't know now the main issue as to where now the, you know, inaonekana ikiwa issue kubwa sana.
Yeah, a bad thing, a crime. Kwanza ifanye ikuwe crime.
Sasa wanataka kumsingizia na maybe sasa hata pia nao wange come out, in fact wangemu appreciate.
Yeah.
Waseme you have done a very good job na umetuonesha kumbe kuna mambo mengine tunaweza fanya. And actually ukiangalia walikutana na community na jana vile tulisoma, tuliona the police station mahali iko from the shopping center, it is 15 kilometers away.
Lakini me, I'm asking myself, Mr. Kimotho, huyu mtu alikuwa amefikiria story ya watu wenye watakuwa wanashika watu, ni akina nani hao?
But from the look of things, the way things they are moving around there, pia kuna political motivation iko pale. That's why sasa wana come out clearly kui criticize because yeah, maybe ako na ambitions fulani pale.
Political motivation.
But the main issue is that I didn't know him, but kulingana na vile nimeona picture, me in fact nilikuwa nafikiria is maybe an aged person, yeah, mtu but unaona he's also a young person.
An old, yeah, person. Mtu amezeeka zeeka.
So the government now should try to analyze if such a young person has come up with such good idea, what about the other millions?
Yeah, with such kind of things, ideas. Yeah. Because huyu ni kwanza ni pesa yake. Hakuna mali the government imekuwa involved.
Na hapa anasema clearly walikutana na the community. Yes. Na wameishi wakipush CDS nini CDF ifanye hiyo kazi. But sasa haijakuwa ikibear fruits. So community ikaamua si to set up kitu fulani ionekane.
Mr. Kimotho, if this person was to do a campaign, becoming a governor in that place, definitely angepatiwa because huyu ni ule mtu mwenye hiyo season ya campaign ashafanya kazi. Si anasema tuta. He's already doing it.
I hope ile siku ata apply kazi ya CS wa interior.
Apatiwe kazi.
Kwa CV pale kwa CV aongezee kuna nini, kuna kitu I'll give back to the community.
Aongezee that one sasa. Kuna police station nilijenga somewhere.
Nilifanya hii, at least hiyo itamboost because anaweza fanya kazi mzuri sana.
Yeah, anyway, personally, I commend what he has done, but I don't know what the government is going to do because I just hear most of the leaders talking about that.
So ni vizuri saa zingine ku appreciate what the young people are doing, take their mind.
Sasa ameshikwa sahi.
So ni ile tu aende afanye statement nini ionekane the procedure way imeshughulikiwa, but they should address the issue very well and they should see now the issues that are there.
Definitely.
Yes.
And now on other stories, that is when it comes to the education sector. I can see a salary raise for teachers in TSC, that is 17 billion shillings extra budget. And they're saying that the Teacher Service Commission parliamentary approval for an additional, that is 17 billion shilling that to be implemented for the second phase, that is the 2021 to the 2025 budget. 17 billion, Mr. Kimotho, for the teachers sasa wa TSC.
Waongezewe.
Wanafaa waongezewe?
Yeah, waongezewe.
Unajua Mr. Kimotho, I'm asking myself, If teachers, there is a time teachers walikuwa wamesema wanataka kustrike, that is, I don't know, December, January hapo, na hiyo salary yao ilikuwa hivyo venye iko sasa sahi before sasa waongezewe.
Yes.
Do you think the government will be able to pay?
Unajua mimi tangu, unajua sasa kuna ile age ambayo mtu ukikua unajielewa. Mi nimeishi nikijua walimu wanafaa ongezewe mshahara. Yes, si wamekuwa wakistrike tangu siku ya the late President Moi.
But the teachers have been ever in a striking mode.
Wamekuwa wakistrike hiyo time, wakastrike siku ya kwanza ya Mwai Kibaki sana, siku ya former President Uhuru Kenyatta walistrike. Pia kwa hii regime pia walikuwa wamejaribu kustrike.
Teachers have been striking, kustrike
So inamaanisha walimu wanafaa waongezewe mshahara. Hii miaka wameishi wakiteta ni mingi sana.
mingi sana.
You can imagine tukiwa bado primary walikuwa na teta, walitufunza tukapita all those stages na bado wanalia.
What a strike, yeah. Ever saying that we're going to strike, we're giving a government that is the 21 days notice so that we can strike.
So wanafaa wapatiwe pesa yao. Pesa iko.
Pesa iko, watu walimu ongezewe pesa.
Pesa iko. Ukiangalia highlight ya Monday, kuna ile gazeti ilikuwa inaangalia what 140 million can do.
Can do, so that can be part of that ya kuongezea mishahara.
So there is no way you can tell people there is no money.
Ile pesa ya makanisa.
There is no way people, hakuna vile utaambia watu hakuna pesa. Na ukiangalia hapa gazeti inaongea, ina talk about millions, ina talk about billions.
Even not billions, we're talking of billions. Magazeti siku hizi ni billions.
Wacha turudishe watu kwa million kidogo.
Watu wazoee billion because tumezoea billion.
Yeah, alafu maybe tuwa increase pale. Then ukiangalia president kwenye pahali kote anaenda akitaja hizi figures.
Billion.
Akisema tutafanya hii, tutafanya hii, tutafanya hii. So there is no way utasema tutafanya kama wewe mwenyewe unajua hakuna pesa.
And hakuna hiyo pesa. It means that money, that's why you're promising Kenyans, right?
Yes.
Okay, walimu waongezewe pesa na hii mshahara, the 17 billion. I hope hii itafanya kukuwe na striking mode sana because salary ikiongezeka, now the government washindwe kulipa. That will be another story affecting students out there.
And I like their timing. Wakati budget inafanya nini? Ndio wasiambie, unajua sasa kuna ile issue, yeah, mtaambiwa hamkutuambia, hata nyinyi mmesoma.
Pesa hakuna, the timing. Hamkutuambia budget ikisomwa.
Si mnajua ile masaa ile wakati wa kufanya nini, sasa hizo wamefanya timing mapema. Wacha tu yeah, yes.
Budget before April, that 30th hapo washasema.
Yeah, ndio wakati mnatengeneza budget yenyu mconsider kwamba hata sisi tulisema.
Ndio hata wakitaka kustrike watasema tulisema before budget.
But it's very unfair because even the president himself, all the leaders, nyote mlipitia mikononi mwa walimu.
Yeah.
So ni nini hiyo ngumu ambayo inawafanya msiende wa consider because they do a lot of work? Hao the leaders ambao hao unaona wakiongea vizungu mingi, unaona wakiongea mambo mingi, ukiona wakiwa pale sijui wakifanya nini, hiyo ni kazi ya mwalimu.
And they do. Ni kazi ya walimu.
Yes.
Ni kazi ya mwalimu na mwalimu kizuri sijui kitukuzwe. And hao ndio walimu waongezewe mishahara yao.
So tungetaka pia iweze kuangaliwa. Ni still on, kwa hiyo mambo tu ya mishahara mishahara hapo. Pay cut for defiant NHIF workers seeking to join.
That is on health, right?
Yes. To join you, that is a health insurer. So inaonekana kuna kwa ile scheme ambayo ilikuweko ya NHIF, watu walikuwa wanalipwa vizuri, walikuwa na maybe sijui kama unajua kuna ile commission ya kuangalia mishahara ya all the government institutions, eh? So I don't know the recommendation, eh? But hapa wana advice wanasema that staff deployed to the SHA from now, that is are reportedly demoralized following the significant salary cuts. So kuna mtu hapa kama sasa hapa kuna shortfall ambaye ya mtu analipwa 80,000 na alikuwa analipwa 100,000. So naona pia unakuta kumbe kuna another section of junior employees like drivers ambao walikuwa wana earn mishahara ya 250 according to the source. Hawa wanasema according to the source, but now pia hiyo nao pia naona wakisema hapa imepunguzwa, but hawajasema the figures. But kulingana na hii story vile ambavyo wanaelezea hapa ni ya kwamba kumbe kuna mishahara ambayo haitakuwa vile watu walikuwa wanafikiria the other time. Unajua kuna wafanyikazi ambao walikuwa kwa NHIF, sasa wanaingia kwa hii the new now insurance.
The new system, yeah.
Yeah. So kuna ile indication ambayo iko pale na pia at the same time hapa bado wanahitaji that is kuemploy watu because Kulingana na vile analysis inasema hapa, 1732 employees seconded to the SHA ambao sasa that is from NHIF. So wao ni wafanyikazi ambao walitransit. 815 numbers of employees required at SHA.
Action required.
Required. So inamaanisha kuna recruitment process maybe itafanyika pale.
Yeah, that will happen.
So ni kama kuna indication ambayo wamejaribu kuiweka mapema that such that ukiingia pale usikuwe na ile mentality ya vile wao walikuwa wakilipwa, because kulikuwa na issue pia upande wa NHIF, hakukuwa na hiyo regulation ambayo ilikuwa imewekwa pale.
Yeah.
So and it is very unfortunate kwa sababu already kuna commission ambayo inafaa kuangalia mishahara ya each and every institution, because kama hapa ambao wanasema a driver alikuwa analipwa 250, but wamesema according to the source, so it means that maybe the information bado it is not clear.
Yeah, it is not that clear.
But according now to hata kulingana na vile inafaa, hiyo pesa ilikuwa iko juu sana. So they are, wanaona hapa wakijaribu sasa kuelezea now due to the internal audits ambazo zimefanywa pale. So wale ambao wata apply kazi huku wasifikirie the nini mshahara yao itakuwa kama ile ambayo ilikuwa pale.
It's going to be different.
Na pia ambao walikuwa wamezoea ile mshahara pale, kutakuwa na effect kwa sababu kama ulikuwa umezoea hii, then umeingia pale umeambiwa imerudishiwa, na maybe ulikuwa umechukua loan, ulikuwa umefanya mambo yako mengine, na tax kwanza inaenda ikiongezekaga, na bado kuna housing.
Na tax ibadiliki, ni ile ile. Yeah, it's going to affect them.
So kuna hiyo issue ambayo naona hapa wameiaddress. And so kama wewe unangojea, kwanza kitu ya kwanza mkuwe alert hizi positions tuone kama watazitangaza, and then watu wa apply, na ukae ukijua ukienda kule hakuna hundi ya pesa.
Alert. And still on the same, when it comes to the health sector, I can see here public hospitals get nearly half of, that is 11 billion shilling SHA payment. And they're saying Kenyatta National Hospital received the highest share amount, that is 380 million. Oh my goodness. And they say that the Ministry of Health has disbursed, that is 11.3 billion to 2,588 healthcare facilities nationwide over the past 8 months. An analysis conducted by the nation revealed that the government facilities received approximately 40% of the total payments, that is, private hospitals accounted for about 35%, while faith-based facilities received 20%, and the remaining 5% was allocated to their categories of hospitals. Can you say at least this is inatupea dalili ya SHA ku stand out?
Tungetaka tuone hiyo effect, the positive effect, because kama ingekuwa pale, sidhani kama the private hospital association ingekuwa ina criticize vile, because kulingana na wao walikuwa wanasema kuna zile hospitali hawajapatiwa completely.
The effect of it.
So wanafaa kama hii pesa ambayo ilipatianwa pale inafaa ikuwe wanafaa waigawe vizuri, because kwa hizi hospitali zote, kwa sababu kama the hospital ijicommit ku engage na the insurer, so pia nao wanafaa wapate zile pesa ambazo ziko pale. And we should see leaders come out clearly kufanya haya mambo yote ambayo inafaa, because higher hospital, all these hospitals, they need money. They need money to run the hospital expenses.
Yeah.
They need money for the medicine. They need so many things to do.
Yeah, na ndio wache kutuambia eti they are doing a fundraising. You remember yesterday that I don't know the health facility gani alikuwa anasema that they are doing a fundraising so that the medical facilities can run.
It's very unfortunate because hiyo fundraising wakifanya ni majority ni akina nani watakuja? Si ni wale tu, ule tu mwananchi ako pale. And yet the government is the one that is supposed now to initialize the process
Yeah. And be responsible of it.
na hii pesa ifike on time. So na still mambo tu hiyo ya SHA, pia hapa naona pia governors missing in action.
Governors missing in action.
Health ilikuwa devolved na hakuna mahali tumeona hata the Council of Governor wakikuja ku criticize the issue, wakijaribu kupatia the national government pressure ya kuweza kunini kutimiza hizi pesa kule.
The government itself, yeah. So what are the leaders doing, the governors? You know, as a citizen, you elected your governor and represent. And do you think he's doing that job, especially your party? We have not heard them talking.
Si, hiyo sijasikia.
And why? Na sasa tuseme mishahara yao iguzwe, Mr. Kimotho.
Ah, yeah.
Mishahara yao iguzwe.
Hiyo nakwambia utaona kwa headlines.
Yeah, they'll be talking everywhere. SOCIAL MEDIA, magazeti, ni wao watakuwa wanaongea.
Yes.
But now because it is not affecting them sana compared to that common mwananchi, they're not talking, they're silent, and they're leaders.
They're just silent.
That's bad. I hope SHA works out because many Kenyans are being affected. Na si ati Kenyans wameacha kukua taxed. Do you know that? Even if SHA is not functioning as it's supposed to function, still Kenyans are being taxed.
Tax. They are still collecting 900 million daily.
Yeah, each and every day.
Yes.
And sa mi sioni reason ya SHA kuto function because if you're taxing Kenyans, it means kuna pesa mnapokea almost each and every day.
Yeah.
This system should function.
Ama pia hiyo fund pia waistopishe tu kwanza hadi watengeneze system.
Yeah, Mkenya ambiwe for now you're not taxing you. SHA ikianza kufunction vizuri, that is when we'll start taxing you.
Inafikiria inaweza kuwa mzuri sana.
Do you think that would happen?
Yes, kwa sababu ile pesa ambayo already wamesha collect, tuone sasa ikifanya kazi, kwanza watu wastopishwe kidogo. Yes.
You do think that would happen in Kenya? Do you think it's possible with the government? Ati a Kenyan out there unaambiwa tumeacha kukutax, hiyo pesa ilikuwa kwa tax ya health because SHA is not functioning, tutaanza kukutax, when the system starts working well. That is a lie. That is a lie unless magic happens. Mr. Kimotho.
Kuambia, but anything can happen, eh?
Even that can happen.
Yeah, it can.
No.
It can.
Hapana.
It can.
Watu wapi hakuna kitu kaa hiyo, Mr. Kimotho.
So
Another story?
kwa masuala ya business, eh? And gazeti la Standard, wako na segment ambayo wanaita Enterprise, na huwa wanapeana mashauri ya the businesses ambazo ziko hapa na ziko mingi, starting from the farming, technology, hiyo yote yako hapa. Wanaelezea pia mambo ya tax na wanajaribu kukupatia advice, eh? But how businesses are rising using TikTok.
TikTok.
So now TikTok pia inaonekana imeanza kutumika sana. And kuna one of the person here hapa anasema the high cost of rent in a shop, it cost around 80 to 100,000 per month, eh?
That's a lot.
Yeah. Before TikTok came, the business people depended on walk-in customers. Unajua sana ile unangojea customer anakuja nini nini nini. So kuna huyu mwanabiashara ambaye anaitwa Ricky explains, eh? The first year, that is for the first 3 years of his business, alikuwa anapata 5,000 to 6,000 per day. However, TikTok changed everything. Now he earns between 20,000 and 25,000 daily. So the introduction of TikTok Live has allowed him to showcase his product in real time, building trust with the customers who might otherwise be skeptical. So to him, anajaribu sasa kunini, alikuwa anahojiwa na anasema sasa vile TikTok ambavyo imeweza kufanya nini, imeweza kumsaidia, because sasa unaona sasa hapa anapata ma customers from everywhere, because sasa unaona sasa hapa anasema hiyo that is the live stream ambayo anafanya, ama pia wakati ana post pale ana engage na customers from all over. So inamaanisha there are other ways and system ways of trying out to reach out to your customers. So don't stick just usikae tu pale, try to look for other ways ya kutafuta customer, kufikia customer. And also these are very good usage of the SOCIAL MEDIA from a young person.
Definitely.
Yeah.
And still on business, you can see here on my Daily Nation, Mr. Kimotho, wameweka vitu zote zenye Ruto amefanya when it comes to the, because anasema he's doing work. Naona hapa kuna agriculture and you can see kuna trucks and it seems ni kama ni yeye alipeana, and he's saying there is growth. And still on that, kuna ICT and digital economy, and they can see hapa ni the young people wamekaa chini, they are doing their work.
Yeah.
Hiyo ni ajira, they're calling it Jitume Ajira, youth Jitume Ajira that was still implemented by Ruto. I can still see here that is the housing, affordable housing hazijaisha, ni mijengo iko hivyo tu, as you can see here.
Okay.
Kuna watu wanajenga na anasema ziko karibu kumalizika. And still, because I say still this is beneficial to citizens because there are people employed. So that is also another way of creating employment.
Yes.
Kwa hivyo tutasema okay, kuna kazi anafanya.
Hatujasema completely hawajafanya kazi. Kazi wamefanya, but bado kuna mambo mengi ambayo walielezea watu. Because kama the housing project, tumeona pale kuna vijana wamepata kazi, kuna contractors wamepata kazi, kuna the hardwares wamepata kazi, kuna so many other things ambazo ziko pale.
Yeah, that is true.
So it's something ambayo tunaona pia ikifanya nini. Na pia ujue pia upande wa education, tumeona pia upande wa TVETs. TVETs zimekuwa boosted so much. Na unajua sasa TVETs ndio zina improve the skills ya so many other wale watu ambao wako pale. Na pia inasaidia, ina give hope kwa wale watu maybe hawakuweza maybe kupata the marks ya kuproceed to the university, but wanakuwa equipped. And we also pia ukiangalia pia kwa pia mambo na hii, hata kama ni ya ajira, tumeona pia bado ikifanya kazi. Na pia tumeona some of most of the CDS offices wamekuwa equipped na wifi. So unaona kuna user ambao wanaenda pale wanatumia wifi vizuri.
Yeah.
So pia upande wa jua kali pia nao pia unaona wamepata jobs ambazo ziko pale kupitia the housing. So na pia kwa labor and social protection pia tunaona bado kuna ile program ya kulipa wale wazee pesa zao. Pia ninaona
Yeah, the old ile pesa ya wazee, watu wazee.
yeah, nimeona wamejaribu kuimprove kabisa. Siku hizi hatuoni sana wakilia.
Wakicomplain.
Yeah, tumeona wakifanya hivyo.
Yeah, they're doing an amazing job, wacha tuseme hivyo.
So yeah, and then pia naona ka page pale kadogo kasha ni kadogo, hizi zingine ni kubwa.
Hizi zingine ni kubwa. Why is SHA so small?
Kadogo amepewa kadogo, hata ndio nilikuwa natafutilia, ndio nikaona upande wa health.
Ndio ukaiona.
So next time maybe wanafaa iangalie ndio ijae pia hapa hivyo, ndio tuone yale mambo wamefanya. Na pia naona hapa kwa mining, blue economy and maritime affairs, pia ninaona pia hapa imeanza kuangaziwa. Yeah.
They are doing, acha tuseme kuna kazi inafanywa. Now, I don't know if I should support you on giving them time. I'm being tempted on saying that they need more time.
Unajua already kuna vile nilisema kuna ile time tuliwapatia. So unaona sasa kuna hii checklist ambayo wamepeana hapa ya yale mambo ambayo wamefanya. So tungetaka, kwa sababu hapa naona zingine wanapeana na percentage, zingine wanasema 57%, zingine 42%.
Yeah.
So we are hoping maybe in the next coming year pia zitaweza kuincrease tena, zisi decrease, kwa sababu unajua kuna zingine inaweza kuwa like iko 42, 57 ama 60, but come next year tunakuta zime decrease. So wamejaribu, wacha to give credit.
Wamejaribu. Tuwapatie pongezi, right, for the good job.
Yes. Yes.
And as we get to wind up on the last story that we have, City Hall, these are the isn't the county news, and now we are heading over to, that is Nairobi. And they're saying that City Hall makes 1 billion revenue leap in 6 months.
Okay.
And they're saying that naomeka picha ya Sakaja amekaa chini amejishika mikono. And saying Nairobi County government has recorded a growth of 1 billion in its internal revenue for the first half, that is the financial year 2024-2025, due to digitization and increased revenue mobilization. That is a lot, imeongezeka sana.
And it's something that is very good, eh?
And recommendable.
Unajua kama kuna kitu naweza recommend, eh? The issue now ya system kuikuwa improved na collection of taxes and everything. That one, hiyo in fact saizi tuko 80%.
Tuko 80%.
Ni just very few counties ambazo hawajatimiza hiyo, ni kwa sababu ya other things ambazo yako pale, but hiyo amejaribu sana.
Yeah, wamejaribu.
He's doing a very good job. Pia tungetaka kuona vile ambavyo wana collect kazi ya hiyo pesa.
Kazi ya hiyo pesa ni gani?
Sasa hapo wa balance.
Definitely. Thank you so much for tuning in for this amazing segment. That is the current affairs segment, to make sure that you stay updated each and every day of what is happening. That is in our counties, in our country, and outside our country itself, and in the system, that is the government, health, and other system. Mr. Kimotho, as we wind up, anything for the viewers because of time?
So as we also wind up, naona Pia gazeti pia imeleta quote of encouragement from ile verse ambayo tulikuwa tumesema, "All dreams are within reach. All you have to do is keep moving towards them."
Definitely keep moving. This segment has been sponsored by Stark Institute and the courses that they offer, that is cosmetology, ICT, driving school, and hospitality courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro on the Egerton Njoro Road. You can visit their website, that is www.starkinstitute.ac.ke, and register to get a 10% discount. Still, you can visit, that is, you can reach out via the email, that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.